Mwaka huu tumeona Tukacharu Rau Forest Tour msimu wa tatu tuje na aina nyingine tofauti, tuhamasishe zaidi utalii wa ndani, vile vile na kile ambacho kilipatikana tuweze kukirudisha kwa jamii. Kwa hiyo lengo letu la msimu huu wa Tukacharu, tulifanikiwa kwa hapa nyuma, tutarudi kwa jamii kusema asante. Tutasema kwa njia zipi? Tutashiriki na wale vijana na wale watu wenye ulemavu, wale wazee, na tunategemea tutakuwa na kwenye zoezi hilo tutategemea tutakuwa na vijana karibia 170 kutoka kwenye vituo tofauti ambavyo wanaelelewa wenye mahitaji maalum, ambao tutarudisha ile asante ambayo tumetokana na mafanikio ambayo tumeyapata Tukacharu ya msimu wa kwanza na msimu wa pili.
Ni kuelekea tukio la Tukacharu Charity Tour ambalo litafanyika ndani ya eneo la msitu wa Rau lililopo ndani ya halmashauri ya mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ni siku ambayo tumelenga kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba tutawapa fursa wahitaji kuja kutalii katika hifadhi hii ya msitu wa Rau na kutembea ndani ya msitu huu, kuona vivutio mbalimbali, mandhari nzuri ya msitu wa Rau na kufurahia hali ya hewa nzuri iliyopo hapa katika msitu huu wa Rau. Na zaidi sana tutawasaidia mahitaji yao muhimu kama vile vyakula, vifaa tiba, vifaa vya shule kwa wale watoto na mahitaji mengine mengi.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuendelea kualika na kuwataka wananchi wote wa wilaya yetu ya Moshi, lakini pia ambao wanatoka nje ya wilaya yetu ya Moshi, nje ya mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ujumla wake na hata mataifa mengine. Tarehe 24 ndio itakuwa kilele, lakini matukio tayari yameanza na leo tunazindua na tutakuwa na series ya matukio hayo, na hapa pia mtaona namna ambavyo mtiririko wa matukio katika wiki ya juma zima hili pamoja na ile siku, namna jinsi ambavyo itakuwa. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuja kupumzika, ukiachana na masuala ya ofisini, masuala ya kazini, masuala ya utafutaji na vikumbo huko kwenye utafutaji kwenye maisha, lakini sasa unakuja huku kuja kupumzika na kuiona nature jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametubariki. Kwa pia unapata wasaa wa kutosha kabisa wa kupumzika, lakini pia kurelax mawazo yako, na ukitoka hapa sasa unakwenda ukiwa mpya kabisa kwa ajili ya kwenda kuendelea kuchapa kazi na shughuli nyingine za kujitafutia kipato na shughuli za maendeleo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.